Do you know that you can actually be sued for using someone's face as a WhatsApp sticker?
Hiyo ndio definition ya never, never play with Kenyans. Usiwahi tempt Kenyans ati unawadare. Kenyans take all dares. Imagine, unaona siku hizi hata TZ walinyamaza. Wanajua Kenya tuliwafanyia. Hawa MPs wao walienda karibu kubanja kidogo, wanajua comment zao venye walifanyiwa na Wakenyans. Hebu angalia kwa mtu yote ashajaribu kudare Kenyans kuambia Kenyans kitu yote ufala, mpaka akaunti zao huwa zinabaniwa. Even me as a Kenyan, I fear Kenyans kwa sababu Wakenya wanachukuanga challenge zote. Unaona mtoto wa wenyewe alikuwa anakuja kuelezea venye katiba sijui sheria inasema. Watoto wenyewe mpaka wamemwekelea mpaka gari kwa kichwa. Mara wamemfanya mpaka monk. Usicheze na Kenyans. Even me as a Kenyan, I fear Kenyans because Kenyans can undo and do and undo. Kenyans nakwambia, ukisikia wanaitwa capital city Africa, si by mistake na si by luck. Kenyans huwa wanadare everything. In fact sahii hata kukiweza semekana kumekuja challenge ati unaweza kufa siku 3 alafu tena urudi uhai, believe me, every Kenyan can try. Sahii tu mwambiwe ati unaweza kufa siku 3 na urudi uhai ama siku 4 na urudi uhai, believe me, hakuna Mkenya anaweza baki, wote wanaweza jaribu hiyo challenge. Wakenya guy, I fear Kenyans. If you see this video, try to fear because Kenyans are so Kenyans ni hatari bwana. Kenyans wanaweza kukufanya, wanaweza kufrustrate mpaka wewe unaonanga mpaka mtu akijaribu kuongea tu fala ya Wakenya kidogo, wanatembea kwa comment yake, wanamsalimia mpaka anatoa akaunti yake. Never play with Kenyans.